Na wewe. Unasikiliza 99.
Tarehe 8 bwana, tarehe 8 mwezi huu wa 3 2016 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Sasa kama ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, hata watoto waliweza kushiriki. Kukuongozea kipindi hiki kwa siku ya leo utakuwa na mimi Gertrude Clement mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tuna matukio ya watoto yaliyoweza kujiri ndani ya wiki nzima, lakini vile vile tuna kipengele cha majadiliano. Nitaweza kushirikiana na watoto wenzangu ambao wamejiandaa vizuri kabisa kunionyesha ushirikiano katika kipindi hiki. Lakini vile vile katika matukio ambayo utaweza kuyasikia humu ndani ya studio, unaweza ukatuambia ni tukio lipi ambalo limeweza kukufurahisha na ni tukio lipi ambalo hujalipenda kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka ni matukio yanayohusiana na watoto tu ndio ambao utaweza kututumia humu ndani ya studio. Unaweza kutuandikia kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambao ni 0768 90 45 50. Nambari yetu ya ujumbe mfupi ambayo ni 0659 10 0070.
Kwa muhtasari tuliokuandalia hii leo ni pamoja na shirika la saidia watoto waliopata mimba Tanzania. Mwanaume akamatwa kwa tuhuma za ubakaji na mauaji ya mtoto nchini India. Na katika anga za michezo na burudani, watoto jijini Mwanza wamemuenzi marehemu Sylvester Marshi. Kukuongozea kipengele hiki utakuwa na mimi Paulina Robert Mashauri kwa habari za kitaifa na kimataifa. Na mwisho tutamaliza na mwanaspoti wetu Charles Elisante kwa habari za michezo na burudani. Tunaanza na matukio ya watoto kitaifa. Shirika la Strong Mothers Foundation limeweza kuwasaidia mabinti waliopata mimba katika umri mdogo kwa kuwapa ujuzi wa kiufundi ili kujiendeleza kimaisha. Na mwalimu mmoja wa shule ya sekondari Nyungwa mkoa wa Geita anadaiwa kutoroka katika kituo chake cha kazi kwa tuhuma za kumpa mimba mwanafunzi wake wa kidato cha tatu. Watoto kimataifa. Huko nchini India, jeshi la polisi linamshikilia mwanaume mmoja kwa tuhuma za kumbaka na kumchoma moto mtoto mwenye umri wa miaka 15. Tukio hilo limetokea mapema wiki hii karibu na mji mkuu wa nchi hiyo New Delhi, ambapo mwanaume huyo anadaiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtoto huyo, ambapo madaktari wamesema kuwa msichana huyo aliteketea 95% ya mwili wake.
Na hapa jijini Mwanza katika viwanja vya michezo vya Mirongo katika siku ya Jumamosi ya tarehe 12 na 13 mwaka huu kutakuwa na bonanza kwa watoto wa Academy ya Marshi kwa lengo la kumkumbuka na kumwenzi aliyekuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Sylvester Marshi na kocha mkuu wa timu ya watoto ya Marshi Academy ya hapa jijini Mwanza. Sylvester Marshi alifariki dunia kwa tatizo la kansa koo katika hospitali ya Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam mwaka jana. Pia katika bonanza hilo atakuwepo aliyekuwa kocha mkuu wa Tanzania Kim Poulsen, alikadhalika kuhudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Ndugu Magesa Mulongo. Alisema kuwa wazazi wa jiji la Mwanza waje kushuhudia vipaji vitakavyoonyeshwa na watoto hao wa Academy ya Marshi. Kwa habari hizo za michezo na burudani ndio tunahitimisha kipengele cha matukio ya watoto wiki hii yaliyoletwa kwa nami Charles Elisante pamoja naye Paulina Robert. Shukrani sana, endelea kusikiliza Sayari ya Watoto ya Metro FM.
Na tayari kuna message zimeweza kunifikia hapa. Naitwa Nkomasatu kutoka Riamwenge, kwa sasa niko Nansio. Tukio lililonisikitisha ni la mwalimu aliyebaka mwanafunzi, akamatwe na ahukumiwe maisha, liwe fundisho kwa walimu wengine. Kuna msikilizaji hapa ameweza kutuambia Facebook tunapatikanaje, tutafute kupitia mtandao wa wanahabari watoto mabano Young Reporters Network Tanzania. Hapa kuna messages zimetufikia kupitia WhatsApp. Eva Jacob from Canada, unless people are disabled they don't think of the difficulty in getting around or getting into various facilities. Asante sana kutoka huko Canada. Mpenzi msikilizaji wa Metro FM, kama vile jingo ambapo imeweza kukujuza kuwa hivi sasa ni wasaa mzuri kabisa wa kipengele cha majadiliano. Ni changamoto zipi ambazo wanakutana nazo watoto wenye ulemavu wanapokuwa wanatumia miundombinu ambayo sio rafiki wanapokuwa shuleni?
Kiukweli hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini kama nikitolea mfano shuleni kwetu, mimi nasoma na mtu mwenye ulemavu wa ngozi. Kiukweli huwa hafanyi adhabu kali wala huwa hachapwi, kitu ambacho kinapelekea yeye kama yeye kutopata alama au kuharibika kwa ngozi yake, kwa sababu ngozi yake ni laini sana. Hivyo basi wakiwa wanatoa adhabu ya shule nzima, yeye wanamweka pembeni, au wakiwa wanachapa, wakiwa wanafanyaje, wanamtenga pembeni.
Siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 3 2016 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, na dada Ines ataweza kutuambia ni watoto waliweza kushiriki vipi katika siku hiyo. Dada Ines, habari yako? Watoto waliweza kushiriki vipi katika siku hiyo ya wanawake duniani na wewe ukiwa ni mmoja wao?
Kuna watoto ambao walikuwa wamevaa ma-t-shirt vizuri, wamependeza, ambao pia na wenyewe walikuwa wameshikilia mabango yao, waliweza kushiriki katika hii siku.
Habari, naitwa Gertrude Clement. Kwa siku ya leo, siku ya tarehe 12 mwezi wa 3 2016, nilikuwa mtangazaji katika kipindi cha Sayari ya Watoto. Kipindi kilikuwa ni kizuri kwani tuliweza kupata message mbalimbali, maoni ya wasikilizaji, lakini vile vile tulikuwa tuna kipengele cha matukio ya watoto, wasikilizaji wameweza kutuma message zao. Nikukumbushe tu kuwa wiki ijayo unao nafasi nzuri kabisa ya kuweza kusikiliza kipindi hiki cha Sayari ya Watoto kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, kwani tutakuwa tumekuandalia vitu mbalimbali vizuri ambavyo vinahusiana na watoto. Usikose.
Mimi naitwa Idi Hussein, nilikuwa msimamizi wa siku hii ya leo ya Jumamosi ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2016. Kipindi cha leo ni kizuri, kimeenda vizuri, wachangia mada wamechangia vizuri, na soma matukio pia wamesoma vizuri, pia na mtangazaji amejitahidi kabisa sana.